Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu Shujaa wa Himaya ya Otan. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Bwana Nyansio pamoja na askari wanne kutoka katika kasri la mfalme walikuwa wameenda katika mji anaopatikana Bi Fatma, Kigagula na mchawi konki kweli kweli aliyekuwa anaishi katika mji huo. Tuliishia pale ambapo waliamua kushuka katika farasi na kuamua kukatiza katika ile makaburi ambayo yalikuwa na kila aina ya mauzauza. Na lengo ilikuwa ni kuweza kumfikia Bi Fatma ambaye alikuwa yupo katika huo mji ambao unapatikana mara baada ya kumaliza makaburi hayo. Tayari walikuwa wameanza kuona mauzauza, lakini tunaambiwa kwamba huo ulikuwa ni mwanzo tu na ilikuwa ni bahati nasibu kama wale jamaa wataweza kutoka katika ule mji wakiwa salama. Sasa hapa tukawa tunamuingia Bi Fatma, bwana aliyekuwa hanaga mchezo na watu wanaojifanya wanajua. Sasa leo Nyansio kaingia choo cha kike alafu kakuta kinatumika na wale wazombi wa kike wanaokunywaga damu za watu. Sasa sijui nini kitakachompata. Kilichompata, ungana nami katika sehemu ya 8 nitakujuza. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoi, wote tunatokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp kwa sababu inapatikana yote mpaka mwisho kabisa. Lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix unaweza ukaipata simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja ili kujua nini kilitokea ndani ya mji huo uliokuwa umezungukwa na makaburi kila upande. Basi Bi Fatuma yeye hakutaka kabisa kuingiliana na watu, na ndio maana alijiamlia kuja kukaa huku kwenye mji. Na inavyosadikiwa huyu bibi alikuwa akikaa peke yake kwenye mji mzima. Japo kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba alikuwa haishi peke yake, bali kuna wakazi wengine walikuwa wakiishi kwenye huo mji na walikuwa hawaonekani mchana, wao walikuwa wanaonekana usiku tu. Walizungumza hivyo kutokana na kwamba ukija mchana ulikuwa hukuti mtu hata mmoja akitembea tembea huku na huko, na kama basi ukimkuta ni huyo Bi Fatma mwenyewe na sio mtu mwingine. Ila ukija usiku basi lazima utakutana na watu wengi wakizunguka zunguka huku na huko. Lakini watu hao bwana walikuwa hawazungumzi na watu, na hata ukisema uwasemeshe unakuwa unajisumbua na unakuwa ni sawa kutwanga maji kwenye kinu ama umebeba maji kwenye tenga ili kusudi ukajaze pipa lililokuwa maili 10. Kwanza picha linaanza, huu mji una paka wengi kuliko viumbe vingine vyote vile. Iwe mchana ama usiku, basi paka utakaowakuta hapa utaenda kuhadithia mwenyewe. Maana kulikuwa kuna koo za paka za kila aina na unaweza ukaja kuwakuta wakikusanyika kila koo sehemu yake. Baraa tupu, na unaweza ukapita karibia wasikukimbie na wakabaki wakikutazama kama vile hawakujui wewe ni binadamu. Sasa jifanye kutishia kama unawapiga. Mzee, unaweza ukakaa miaka 10 unatafuta njia ya kutoka kurudi kwenu, labda mpaka wakuone huruma. Na kuna baadhi ya waandishi waliwahi walikuwa wanasema paka wote ni binadamu ambao usiku ndio walikuwa wanageuka na kuanza kurandaranda kwenye mitaa ya huo mji. Hakika duniani kuna vituko, na ndio maana walimwengu walikuambia kwamba tembea uone. Wewe umekaa tu sehemu moja alafu kwenye ubishani unataka kujiweka mbele mbele kama fundo la msuli. Eti umeona vingi? Upumbavu mtupu. Hebu tembea ujionee wewe. Watu wanakula vikuku kwa Mombasa na kuacha makuku. Unashangaa hiyo? Watu siku hizi wanapenda tigo, hata sehemu ambazo hazinaga mitandao wanataka tigo. Kama hutaki basi, ila ndo hujatembea kama hata hiyo unabisha. Hebu nenda Zenji huko ndipo utakapoona mtu hana hata simu lakini anaulizia tigo ama mnala umesimama. Kama hutaki na hiyo basi nenda pale Tanga ukaone watu wanavyopenda kupitia mlango wa nyuma akikwepa wazoefu wasiwaone. Kama hujatembea basi huwezi kujua nazungumzia nini hapo. Ila kama umetembea basi ulishajionea mengi na ni ruksa kuzungumza. Turudi kwanza kwenye mji wa Bi Fatma ambao ulikuwa unawachezesha kidabwada wa kuya au akina Mnyansio wazee wa vielele, ama unaweza kusema nitume mimi bila kujua wanayetumwa akamchukua sio mtu mzuri. Wakiwa wanazidi kusogea kati kati ya yale makaburi, mara wakaanza kuhisi kama ile miti ikisikika na kupukutisha majani yake kwa kasi ya ajabu, na muda si mrefu kulikuwa kumetulia kabisa. Wakiwa wamesimama wakijiuliza na kutazamana kwenye uso zao, mara wakashangaa baada ya kumwona mtu akitaka kuanguka kuja chini na kamba shingoni. Ile anataka tu kufika chini akabaki akining'inia na kuwa kama mtu aliyejinyonga na kuwafanya wakina Nyansio wabaki wakishangaa na kurudi nyuma taratibu. Ondoeni hofu, Nyansio aliongea huku akijifanya kwamba yuko imara, na wakati moyoni alikuwa ana hofu kama ya kilo 10 hivi.
Wakasimama kisha wakabaki kushangaa yule mtu aliyekuwa amejinyonga na kuning'inia juu ya mti huku damu zikiwa zinamvuja kwenye mikono na miguu yake. Nyansio akawapa ishara watu wake watulie ili yeye akamtazame vizuri kwa ukaribu. Akaanza sasa kuzipiga zile hatua taratibu huku akiwa anatazama kila upande, maana alianza kuhisi hali ya hatari ikiwamendea. Hatimaye akawa ameufikia ule mwili uliokuwa ukining'inia kwenye ule mti, lakini alipotaka kushika akajikuta akishika nguo tupu na hakuna mwili kabisa. Ilikuwa ni ajabu kwao, maana wakati anasogea Nyansio walikuwa wanaona kabisa mwili wa mtu kuanzia juu mpaka chini. Lakini aliposhika tu akajikuta anabaki na nguo mkononi alafu mwili haupo. Nyansio akabaki kushangaa zile nguo kwa jinsi zilivyokuwa zimelowana kwa damu, huku akiwaza kwa umakini. Aliposema anyanyue jicho lake one, akakutana na ile kamba ikiwa inaning'inia na kile kitanzi chake. Leo huku tulikokuja sio kuzuri kabisa, Nyansio alijisemea kwa sauti ya chini kwa akiwa bado anatizama ile kamba iliyokuwa inaning'inia kwenye mti. Okay, tusogee mbele, alitoa amri huku akitupa zile nguo chini na kuanza kusogea mbele kuelekea kwenye ule mji. Wakiwa hata hawajapiga hatua tatu, wakajikuta nyuma yao kuna mtu analia, na ndipo akasema wageuke nyuma. Walijikuta akipigwa na butwaa baada ya kukuta binti mmoja ya miaka 10 akilia huku akitazama juu ya mti ule ule alipokuwa amening'inizwa kamba. Tena safari waliuona hadi ule mwili. Hakukuwa na jinsi zaidi ya kubaki kumtazama yule binti, na kila mmoja akawa anajiuliza kichwani mwake anachokiona ni kweli ama anaota. Lakini kila alipokuwa anarudisha akili zake ndipo alipokuwa anagundua kwamba ni kweli. Dogo aliendelea kulia huku akiwataka msaada wa kina Nyansio ya kumshusha yule mtu aliyekuwa ananing'inia juu ya yule mti. Nyansio alimtazama yule mtoto kisha akawaambia watu wake waondoke, haina haja ya kumsikiliza huyo dogo. Wanaume wakatii amri ya mkubwa wao, lakini hata kabla hawajafika mbali wakaanza kumsikia yule binti akilia kwa sauti kubwa huku akiongea maneno makali ya kutisha. Atapona mmoja tu kwa ajili kundi lenu, na laiti mngelikuwa mnajua hata msingeweza kwenda huko. Yule binti alizungumza huku akiwa anawatazama kina Nyansio. Ikawabidi wageuke na kumtazama yule binti aliyekuwa amesimama huku akilia machozi ya damu yaliyokuwa akitiririka hadi kwenye nguo zake na kuacha alama ya damu. Wewe hapo kaburi lako lile pale, na wewe pia hapo kaburi lako lile pale, binti aliongea huku akionyesha kwa kidole mahali kwenye makaburi. Walitazamana wale askari waliokuwa wametabiliwa makaburi yao, na alipomtazama Nyansio alionekana akikamata panga lake kwa nguvu, kisha akaurusha na likaenda moja kwa moja kwa yule binti. Lakini cha ajabu sana lile panga linatua kifuani mwa yule binti, huku upande wa pili likaonekana panga likitua kwa yule askari aliyetabiriwa kaburi kwa mara ya kwanza. Wakabaki wanashangana baada ya kuona mwenzao akikata roho na damu zikiwa zinamvuja kama bomba la maji. Mara wakaanza kusikia kicheko kiishia juu ya miti na yule binti hakuonekana tena. Wakiwa wanashangaa na kutupia macho juu ya miti kuliko kuwa kuna kicheko cha yule binti. Wakati wanashangaa hewani, mara wakahisi kama kuna kitu kilikuwa kinaburuzwa chini. Walipokuja kusema warudishe macho chini, walikuta wakiona mwili wa mwenzao aliyekuwa amekufa muda usio mrefu ukiburuzwa na kupelekwa kwenye ile kaburi ambalo alikuwa ametabiriwa. Cha ajabu, hilo kaburi wakati anaonyeshwa lilikuwa halijachimbwa na lilikuwa kabisa linaonekana kwamba lina majani mengi juu yake. Lakini kwa muda ule walipoona ule mwili unavutwa kupelekwa kwenye ile kaburi, lilikuwa limeshachimbwa kabisa na tayari kwa kuzikwa mtu. Ilikuwa ni muda mfupi tu umepita, lakini unaambiwa kaburi lilikuwa limeshachimbwa. Yaani kile kitendo cha kupiga hatua tatu tu huko nyuma, unaambiwa kaburi likawa limeshachimbwa. Hayo ndo mauzauza ya huu msitu kwenye makaburi. Wakati wanaulizana nini kinachoendelea, mara wakaona kama kuna kivuli cha kiumbe mkubwa akiwa anapita nyuma, na hakupita kwa kasi bali alipita, na alipofika nyuma yao alisimama kwa muda, lakini waliposema wageuke kutazama ni nani, wakajikuta wakishangaa baada ya kile kivuli kuondoka kwa kasi kweli kweli. Sasa Nyansio alianza kuhisi kwamba ni balaa ndilo linalotaka kuwakumba, maana ilikuwa sio kawaida kabisa. Na aliporudisha macho kwa ile kaburi, wakakuta lishafukiwa zamani na majani yalikuwa yamekwisha kuota zamani na kuwa kama kaburi la miaka kadhaa iliyopita. Wakiwa wanashangaa lile kaburi, wakaona kile kile kivuli chenye kama mapembe kichwani kikiingia ndani ya kaburi kama moshi na kuwafanya wote washangae na kutizamana. Hebu ngojeni kwanza. Huku akiwapita wale wenzake na kwenda kusogelea kwenye ile kaburi, alipofika na kuanza kusoma ile maandishi yaliyoandikwa kwa ajili ya marehemu, Nyansio alijikuta amechoka.
Jina kweli lilikuwa la yule mtu aliyekufa na kuzikwa kwenye hilo kaburi, lakini alipokuja kutazama mwaka wa jamaa alipozaliwa na kufa, alijikuta amechoka na kuwatazama wenzake waliokuwa wanamtegemea yeye kwa kila kitu. Wewe kaburi lako alisema liko wapi? Nyansio alimuuliza yule jamaa wa pili aliyetabiriwa naye kaburi lake. Alionyesha pale. Jamaa alionyesha kwa mkono huku akiwa anamtazama Nyansio kwa umakini, kwa maana hakujua kwa nini ameuliza swali kama lile. Taratibu alionekana Nyansio akianza kusogea kwenye lile kaburi lilokuwa limeonyeshwa na yule askari, kisha akasimama na kuanza kulitazama. Kiukweli ilionekana ni kaburi la zamani sana, na hata majani yaliyokuwa juu yake yalidhihirisha huo muda wa kuwepo hilo kaburi mahala hapo. Nyansio alibaki kulitazama huku akiwa mwenye mshangao mkubwa usoni mwake, kisha alimtazama yule jamaa aliyeambiwa ndo kaburi lake. Inawezekana vipi? Hata mimi nashangaa ise. Inaonyesha miaka 10 iliyopita ile kaburi liko hapa. Tena na jina lako ni hili hapa. Mkuu, inatakiwa tuondoke, kama kurudi ama kuendelea na safari. Askari mmoja alisikia akizungumza huku akisimama nyuma ya Nyansio. Sawa, tuondokeni. Huku akisimama na kuanza kuongoza njia. Bado walikuwa na wasiwasi mioyoni mwao, maana ile hali ya makaburi kuwa na majina yao na ikionekana ni ya miaka mingi iliyopita ilikuwa ni la kushangaza sana. Wakati wanaondoka huku nyuma ndani ya lile kaburi alionekana yule jamaa aliyekuwa amefunikwa akihangaika na kupiga kelele ambazo huko nje zilikuwa hazisikiki kabisa na wenzake. Jamaa alihangaika sana na kupiga piga lile jeneza, lakini wapi. Ilimbidi sasa aanze kulia na kutulia, maana alihisi kama kishindo kikubwa juu ya lile kaburi. Alianza kusikia kama kuna kitu kinatembea huko nje juu ya ardhi. Alisikiliza kwa muda na ndipo akajikuta akiwasikia wenzake kwa mbali wakiondoka, na ndipo sasa alipoanza kuchanganyikiwa na kuanza kupiga kelele upya. Hazikusaidia kelele zake, maana wenzake na wao walikuwa wameshafika mbali na lile kaburi, huku wakiwa hawana hata habari. Nahitaji apone na mtu yoyote yule asijue kama yuko huko. Huu ni upande wa pili, alisikika Karimu akizungumza na mganga ambaye alikuwa anaishi nje ya kasri la mfalme. Sawa, hilo halina shida. Huku akiendelea kumpaka dawa Juda kwenye jela lake la mshale aliyekuwa amelala hajitambui. Bila kuchelewa alionekana Kali akitoka nyumbani kwa yule mganga huku akiwa amevalia mavazi ambayo yalimfanya asitambulike na watu. Maana alikuwa amevaa manguo kama mtu wa kawaida na alikuwa amefunika kichwa chake vizuri. Alianza kukata mitaa kuelekea mtaani huku akionekana kuwa makini sana asije akaonekana na watu wanaomfahamu. Wakati tunamuona Kali ambaye ndiye mlinzi mkuu wa mfalme akichukua tahadhari zote asijulikane, mara nyuma yake tunamuona mwanamke mmoja akiwa na yeye amejifunika mwili mzima na mashuka meupe akimfuatilia Kali bila mwenyewe kujijua. Ilikuwa ni mwendo wa kumfuatilia nyuma nyuma huku akiwa makini. Haikufahamika dhahiri yule mwanamke alikuwa ni nani, maana alikuwa amejifunika mpaka kichwani na kufanya hata sura yake isionekane. Kari alikuwa akitembea na kugeuka nyuma kila mara ili kutazama kama kuna mtu anamfuata ama la, lakini hakuna mtu aliyeweza kumdhania kwamba anamfuatilia kwa nyuma. Na kila baada ya hatua 5 basi Kali alikuwa anasimama na kugeuka kutazama nyuma, na kila alipokuwa anafanya hivyo basi yule mwanamke alikuwa anavunga na kufanya mambo mengine na kumfanya Kali asijue kama anamfuatilia yeye. Hakika leo ni shwari kabisa, Kari alijisemea na kwenda kwenye kichochoro kimoja, kisha akaingia ndani ya nyumba moja na kumwacha yule mwanamke asimame mbele ya ile nyumba. Yule mwanamke aliamua kwenda kukaa pembeni ya ile nyumba akimsubiri Kari atoke, maana alijua atakuwa ameingia mule kwa shida ya mara moja kisha atatoka na kuendelea na safari yake. Kumbe Kari alikuwa na akili nyingi kuliko hata yule mwanamke kule nje. Alionekana Kari akitokea mlango wa nyuma wa ile nyumba na kuyavua yale mavazi yake aliyokuwa ameyavaa kwa juu na kuyatupa chini. Alitabasamu kisha akaanza kumsogelea farasi wake aliyokuwa amefunga kwa nje ya ile nyumba. Alimchukua kisha akamdandia na kuondoka zake kurudi kwenye kasri mdogo mdogo. Huku nje yule mwanamama alisubiri na mpaka sasa akajiona kama ameuzwa, na ndipo aliposimama na kwenda kusukuma ule mlango wa ile nyumba na kuingia ndani. Kwanza ile anaingia tu akajikuta kusimama na kuanza kushangaa mazingira ya ile nyumba. Kwanza ilikuwa sio nyumba ya kuishi watu kama alivyokuwa anafikiria, bali ilikuwa ni kama mgahawa ama baa, maana alikutana na watu wengi wakila na kunywa pombe mbalimbali. Wale watu wote walijikuta wakimtazama na kumshangaa yule mwanamke kwa jinsi alivyoingia kwa kasi, Alafu akaishia kusimama kwa mshangao. Waliweza kumtambua fika kuwa yule mwanamama alikuwa ni mgeni kwenye yale mazingira, alikuwa sio mzoefu kabisa kwenye ile hali. Jamaa walimshangaa kuwa akionekana kumtathmini na kumsaminisha kwa muda, na wengi walikuwa ni wanaume kwenye huo mgahawa na wanawake walikuwepo kuhesabu sana. Taratibu ile mwanamke alizungusha macho yake ndani mule kisha akatazama nje kwa upande wa pili, akaja kupata jibu kwamba kuna njia nyingine na kuko wazi. Pale pale akagundua kwamba Kali amemuuza na ameshaondoka kurudi kwenye kasri. Aliamua kutoka nje ya ile nyumba na wale wakiendelea kumshangaa, lakini alipotoka tu na kufunga mlango wote wakaendelea mambo yao na maongezi yaliendelea tena. Yaani unaambiwa huyu mwanamke alivyoingia tu watu walikaa kimya na hakuna hata mmoja aliyetaka kuongea. Maana kila mmoja alibaki akimshangaa kwa jinsi alivyoingia kwa fujo, alafu akasimama ghafla bila kusema chochote. Sasa alipoondoka ndipo alipoanza kuulizana na kuzungumza juu ya yule mwanamke. Mwanamama alianza kuikata mitaa hadi anajikuta akifika kwenye msitu mmoja na kuyavua yale mashuka yake aliyokuwa amejitanda, na uwezi amini alikuwa ni Malkia. Tena alionekana akiwa amevaa nguo za kazi huku akiwa amechomeka kisu chake kidogo alichokuwa anakiaminia kwamba ni kisu cha bahati. Hawa mbwa, ipo siku nitajua tunafanya nini wale wasichana. Alizungumza hivyo huku akivaa lile joho lake la kimalikia na kuingia ndani ya gari lake. Uko sawa Malikia? Alisikika Faira akimuuliza Malikia. Ndiyo, usijali. Sawa Malikia. Malikia alimtazama Faira kwa muda kisha akatoa amri gari kuondoka, na haikuchukua muda farasi akachapwa na safari ikaanza kurudi kwenye kasri. Alionekana Sifa akiwa haamini baada ya kutoka nje ya kasri na kurudi jikoni akiwa mwenye majonzi, au kama machozi kwa mbali alikuwa akimtoka. Vipi tena, mbona uko hivyo ghafla? Dalila alimuuliza Sifa. Karim. Karim amefanya nini? Ndiye aliyeuawa. Nini? Dalila aliuliza kwa mshangao kwa kiacha alichokuwa nakifanya. Ndiyo. Kisha Sifa alikaa chini na kuanza kulia. Sifa alikuwa akilia kwa uchungu. Kwanza Karim alikuwa ni mpenzi wake. Pili, walikuwa wote wanafanya harakati za chini chini za kuja kumwangusha Mfalme Othman na kumrudisha Mfalme Kani. Sasa baada ya kusikia kwamba Karim ameuawa, alijikuta akianza kupata mashaka ya kwamba tayari njama zao zilishaanza kujulikana na ndio maana Othman ameanza kuwaua mmoja baada ya mwingine. Ama wewe umejuaje? Nimeona panga lake kwenye eneo la tukio. Sasa hiyo ndio imekufanya kwamba uamini? Najua ni yeye kwa sababu Karimu ndiye ambaye anapenda sana kupita ile njia na najua nani aliyemuua. He, kumbe ndani kuna siri nyingi eti. Sifa hakujibu cha zaidi, alinyenyuka na kuondoka zake bila kujulikana alikuwa anakwenda wapi, na kumfanya Dalila abaki akimshangaa kwa jinsi alivyovurugwa. Kando kando ya fukwe ya bahari anaonekana Kondo akiwa anachomoka kwenye moja ya tundu la kwenye mwamba uliokuwa uko kando kando ya bahari na kuingia kwenye michanga. Alikuwa hoi huku akihema na kujilaza kwenye ile michanga ya ufukweni. Wakati Kondo amelala mara pale, alionekana Salim akichomoka na yeye kwa shida. Mmoja mmoja alionekana akichomoka na mpaka wote walipoisha na kujikuta wakiwa salama, lakini kila mmoja alikuwa ameyatoa macho kushangaa na asiamini kama kweli wameokoka na wale viumbe wa ajabu. Da, ilikuwa ni kazi nzito sana. Lusa alizungumza huku akimnyanyua Saomi na kuwataka waondoke kwenye lile eneo. Dina kwake ilikuwa ni kushangaa sana baada ya kukutana na yale mazingira, maana hakuzoea kuona mambo kama yale. Alikuwa anaona kama dunia imeongezeka ukubwa na kumtawala, huku akijiuliza kichwani mwake ataweza kuyamudu mazingira makubwa kama yale. Alikuwa ameshazoea yale mazingira madogo madogo tu ambayo alikuwa ana uwezo wa kuyamudu na kuyatawala awezavyo na kuzunguka atakapo. Sasa haya ya sasa hivi aliona kabisa kwamba ni mapya machoni mwake na alikuwa yako wazi sana kwake. Dina alimtazama Salma huku akiwa kama ana mashaka usoni mwake, lakini Salma alimtuliza na kuanza safari ya kutafuta usafiri wa kutoroka kwenye ile himaya ya Otan na kwenda mafichoni. Kondo alikuwa karibu sana na Dina kwa sababu ndo mtu pekee aliyekuwa na muamini ukiachilia mbali Salma aliyezoeana naye kwa muda mfupi tu uliopita. Una wasiwasi eh? Kondo alimuuliza Dina. Hapana, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa na maisha yataendelea kama tulivyokuwa kule. Sawa, lakini mbona bado mdogo na unafanya mambo makubwa sana? Dina aliuliza hilo swali na kumfanya Kondo asimame na kumtazama Dina usoni. Taratibu Dina alichuchumaa mbele ya Kondo na kumtazama vizuri usoni, Kisha akabaki kutabasamu na kumshika kichwani. Una kitu ndani yako wewe. Dina alizungumza hiyo kauli na kunyanyuka, kisha akawa anaendelea kutembea kuwafuata wakina Dusa waliokuwa wanaingia porini. Kondo alibaki akijishangaa na kumtazama Dina, kisha akamtazama Salma aliyebaki kumshangaa Kondo. Vipi? Salma alimuuliza Kondo. Vipi? Uko sawa? Ndio. Kwa nini umebadilika sana? Hapana, ila umechafuka sana. Kisha Salma akaondoka na kumwacha Kondo akijitazama na wenzake wakiwa wameshaingia msituni. Ilimbidi Kondo aachane na zile habari za kujiangalia, kisha akawa anakimbia kwenda polini walikokuwa wameenda wenzake. Bila kujua si Kondo akakimbia na kupitiliza upande wa pili wa ule msitu na kujikuta akitokea barabarani. Na mbaya zaidi ilionekana kundi la askari wa Mfalme Othman wakipita wakitoka kukusanya mifugo kwa wananchi. Pumbavu. Dusa alijikuta akizungumza baada ya Kondo kupitiliza barabarani. Wale askari walimwona na kumsimamisha, na mbaya zaidi kati ya wale askari walimsimamisha alikuwepo yule askari aliyemdhalilisha kule bandarini, aliyekuwa akimtandika sana makonzi mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu. Kondo baada ya kumwona yule askari ilimbidi aanze kuingiwa na uoga, maana alijua fika kitakachofuata baada yule jamaa kumgundua ni yeye. Eh Mungu, nisaidie nisije kitoweo hapa. Alijikuta akijisemea mwenyewe moyoni. Kweli jamaa walimsimamisha na yule yule mbaya wake alianza kumsogelea huku akiwa anatazama kila kona ya ule msitu, na wakati wale askari wengine walikuwa wamesimamisha msafara wao na kubaki kumtazama Kondo. Yule askari alienda na kusimama mbele ya Kondo na kubaki akimtazama kwa umakini na kuja kugundua ndio yule dogo wa siku ile aliyekuwa amemchezea mchezo mchafu bandarini. Hatimaye leo tena. Sioni wapi utakapokimbilia. Askari alizungumza kwa kimtazama Kondo. Wow, unataka tena kunao kutumia ukubwa wako, si ndio eh? Acha kujifanya mnyonge paka mdogo, unahitaji mafunzo jinsi ya kuishi ndani. Jamaa alimnyanyua Kondo na kuanza kumning'iniza hewani. Anataka kumfanya nini? Saomi alimuuliza Dusa wakiwa wako kwenye msitu wamejificha wakitazama mchezo mzima. Tulia kwanza. Mara akaonekana yule askari akichomoa kisu na kumshusha Kondo chini amchobe nacho, maana alionekana kuwa na hasira naye baada ya kufanyiwa ule udhalilishaji. Ndipo pale pale Dusa alipochomoka kwenye ule msitu na kumzuia yule jamaa. Hey, niko naye huyo dogo. Dusa alizungumza huku akiwa anahema utazani ametoka kukimbia umbali mrefu, kumbe ulikuwa ni mchezo tu. Uko naye? Jamaa aliuliza kwa mshangao baada ya kumwona Dusa yuko kwenye ile hali. Walikuwa wanamjua kwamba Dusa ni mwenzao na wanafanya kazi wote kwenye kastle na ni askari mwenzao pia. Ilimbidi yule jamaa amwachie Kondo na kwenda kuzungumza na Dusa. Umetoka naye wapi dogo? Una mashaka na mimi? Dusa aliuliza huku akiutazama mkono ule jamaa uliokuwa umeshika kisu na kuupigia mahesabu. Sina mashaka na wewe kwa sababu inafahamika kwamba unalala na Malkia kila unapojisikia hamu ya kuwa naye. Jamaa alizungumza huku akionekana kama ana kero sana na kile kitu. Basi najua lazima ikuume kwa sababu bado una maumivu ya nafasi yako kuchukuliwa na Nyasio kwa mfalme. Dusa alizungumza kwa upole wa kitabasamu. Unazungumza kitu gani wewe? Huna hata moja unalojua wewe. Ni kweli, lakini kwa usoni mwako ndio iko hivyo. Ndani ya moyo wako unajua ni kiasi gani nafahamu kuhusiana na hayo mambo. Dusa alizungumza kwa akiwa na tabasamu na kugeukia kwenye ile mifugo na kuitazama. Alionekana akitazama ile mifugo na kuwa kama anatathmini na kuihesabu kwa kichwa. Kulikuwa kuna mifugo mchanganyiko, maana walikuwepo farasi, ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengine wafugwao na waliokuwa wanatoka kuchukua kwa wananchi wafugaji kama kodi kwenda kwa mfalme Othmani. Baada ya kuitazama ile mifugo, Dusa alimgeukia yule jamaa na kumtazama kwa umakini na kutazama kisu alichokuwa amekishika kwa mkono wa kulia na kuanza ukilia mahesabu makali. Ipo siku yako utakuja kujutia kwa hayo unayofahamu, kama unavyojuta kuyafahamu ya wengine na kutolewa kwenye nafasi yako. Dusa alikuwa akizungumza huku akiwa hana wasiwasi kabisa, lakini alionekana usoni kuna kitu anataka kukifanya. Huna la kuzungumza na mimi wewe. Huku akitaka kuondoka, lakini Dusa alimzuia kwa kumshika mkono na kumsogelea usoni. Nahitaji farasi. Jamaa hakumuelewa Dusa na alijua anatania, hakumjali, akamsukuma na kutaka kuondoka, lakini kumbe mwenzake alikuwa yuko serious na lile swala alilokuwa analiongea. Alijikuta akikamatwa ule mkono uliokuwa umeshika kisu na kubinuliwa kwa haraka, kisha akapigwa kifuti kimoja kilichomfanya jamaa aachie kile kisu chake huku akilia kwa maumivu makali. Wenzake walipoona hiyo hali wakaamua sasa kuingilia kati, maana walishtuka kuona Dusa amewageuka na wakati wote ni askari wa mfalme Othman. Na ndipo walipoanza sasa kupambana na Dusa huku wengine wakilinda ile mifugo isije kuwakimbia na kupotea.
Dusa alikuwa yuko vizuri sana na aliweza kuwamudu japo walikuwa wako wengi sana zaidi yake. Kumbe wale mabwana bila kujua walikuwa wamechokoza vita kubwa, waliendelea kupambana na Dusa. Sasa ndipo walipoamsha maruani ya mwanadada Dina. Alichomoka kama mshale kutokea msituni akiwa hewani, huku mkononi akiwa ameshika kisu chake anachokiamini kwenye maisha yake. Walishtukia tu mtu kwa hewani na anatua chini. Nyuma yake walionekana askari watatu wakianguka chini na shingo zao zikiwa zimefanywa hamna, yani wamechinjwa zamani sana. Alisikika Saomi akiguna na kumshangaa sana Dina, maana hakujua kama alikuwa na ule uwezo wa kupambana kiasi kile. Sasa kivumbi kikaanza kutimka pale barabarani, huku wale askari wakiwa wanapata wakati mgumu mbele ya Dusa na Dina, maana walikuwa wakitembeza kichapo cha haja huku wakiwa hawana huruma kabisa yani. Shida kubwa ilikuwa ni kuhitaji farasi kwa ajili ya kusafiri na kuwafanya wakina Saomi kuondoka kwenye ule mji wa Otan na si kitu kingine. Na walishindwa kuchukua wale farasi kwa njia ya amani, maana wale jamaa walionekana ni watata sana na wasingelikubali kufanya hivyo. Ila kama siku hiyo Karimu angelikuwepo, basi kwao ingelikuwa ni rahisi sana kuchukua usafiri na kuondoka zao, kwa sababu Karimu ni mwenzao. Mwanamke alienda hewani huku akiwa ameshika kile kisu chake na kutua chini kama kunguru aliyekuwa anataka kuwapua samaki aliyekuwa jikoni, kisha akadunda begani mwa askari mmoja na kujizungusha juu kwa juu huku akiacha maumivu makali kwa yule askari aliyetua begani mwake. Watu walikuwa wanachinjwa, utasema mbuzi waliokuwa wakichinjwa kwenye ile sikukuu kubwa ya Idi, maana walikuwa wakichinjwa bila huruma. Na walikuwa hawana namna zaidi ya kuuawa, maana tayari walikuwa wameshamuona Dusa, na wangesema wapole basi ingelikuwa shida kwake Dusa na kwa familia yake, na ndio maana waliwaua, na ndio maana waliamua kwamba ni bora kuwaua kabisa. Hawakutaka kumwacha hata mtu mmoja wao, kwa maana siri yao itakuja kugundulika ya kwamba wanataka kutoroka na kwenda nje ya Otan. Walipoona kama wakina Dusa wanataka kuzidiwa, ndipo sasa Saomi na Salma wakaamua kuingilia kati ili mradi tu kujaribu kutoa msaada. Saomi yeye alikuwa yuko vizuri sana kwenye mapigano, ila mwenzangu na mimi Salma alikuwa hajui chochote kwenye masuala mazima ya mapigano. Ila alichokuwa anakifanya yeye ni kubahatisha tu. Akimkuta askari amezubaa, basi ataokota jiwe ama gongo na kumtandika nalo kichwani, na mchezo anakuwa ameumaliza kwa njia hiyo. Dogo Kondo yeye hakuwa nyuma kwenye kutoa msaada, kwa maana alikuwa akiwatandika mmoja mmoja manati ya kichwa na kuangusha chini kama vile hataki. Hakika ilikuwa ni vita ya aina yake, kwa sababu watu walikuwa wamevurugwa ile mbaya. Saomi alikuwa moto, Dina balaa, Yodusa ndo usiseme, maana alikuwa akipambana huku akijaribu kuyarinda maisha mpenzi wake ambaye ndiye Saomi. Walifanikiwa kuwateketeza wale askari wa mfalme Othman na kumwacha hai yule jamaa aliyekuwa amevunjwa mkono na Dusa. Walimchukua kisha wakamfunga mikono na kwenda kuchukua farasi walioona wao kwamba wanawatosha kwenye ile safari yao na kuanza kumburuta yule jamaa. Waliondoka nao na kutokomea naye milimani, huku wakiacha wale wanyama wakiwa wanazagaa huku na huko bila kuwa na mchungaji. Hakuna aliyetaka kujali, kwa maana hakuna aliyetaka kujua habari zao tena, kwa sababu walitaka kuokoa uhai wao na kuwatorosha wakina Saomi. Kwa nini walikuwa wanataka kuokoa uhai wa kina Saomi na familia nzima ya kina Kondo? Kwa sababu ya kwamba ikija kujulikana kama Kondo anajua zile habari za lile pango, basi mfalme Othman hatokuwa tayari kumwacha salama yule dogo na hata kuiacha salama familia yake. Cha pili ni kumkimbiza Saomi mbali na Malikia, kwa sababu alikuwa ameshajua ya kwamba ana mahusiano na Dusa, kwa hiyo angeweza hata kumfanyia kitu kibaya. Umeona bana? Tukiwa nje ya hilo pango alikokuwa anaishi Dina, walionekana baadhi ya askari wa Othman wakiwa wanashuka kwenye farasi zao na kuanza kuyatazama yale mazingira. Haikufahamika wamepajuaje mahala pale, kwa sababu ilikuwa ni siri kubwa baina ya wale waliokuwa wamekuja kumchukua Dina. Lakini alionekana Kali akiwa anawaongoza wale askari na kuanza kuyazunguka yale mazingira ili kupata kuona kuna kitu gani kilichokuwa kiishi maeneo yale. Wakati wanaendelea kuhangaika kuzunguka kila kona, sasa walifanikiwa kuona alama za damu na kugundua ya kwamba pale ndipo wale askari wengine walipouawa, kwa maana walikuta baadhi ya silaha za askari wa Mfalme Othman. Kari akaanza kufuatilia baadhi ya nyayo zilizokuwa zinarudi kwenye ile pango hadi walipokuwa wamefika kwenye lango la kuingilia ndani. Waliingia humo.
Alisikika Kali akizungumza huku akiwa anawatazama wenzake waliokuwa wanatazama ile nyayo. Wewe, wewe na wewe, ingieni ndani mkawatafute mpaka wapatikane. Kali alitoa amri na jamaa watatu walionekana kuingia ndani ya pango huku wakiwa makini sana wasije wakakosea na kuwakosa wanaotakiwa kuwapata. Kali alisubiri kwa muda mrefu pale nje ya pango, lakini hakufanikiwa kuona dalili ya wale jamaa kurudi nje. Na ndipo sasa akaamua kuwatuma wale waliobaki waende ndani na nje akawa amebaki yeye na mlinzi mmoja tu. Muda pia ulikatika na hakuna dalili zilizokuwa zinaonyesha kwamba jamaa kuna mtu yote atatoka ndani ile pango. Walitazamana yule mlinzi aliyekuwa amebaki naye nje, kisha wakakamata silaha zao na wao wakajitosa ndani ya pango huku akiwa makini sana, na vichwani mwao wakihitaji kujua ni kwa nini wenzao wamelowea ndani moja kwa moja bila kurudi nje na kuleta taarifa. Taratibu walianza kuingia ndani ya pango na kujikuta wakifika sehemu ya kusimama, huku wakiwa wamechanganyikiwa wasijue waelekee wapi, kwa maana kulikuwa kuna njia zaidi ya moja. Na kilichokuwa kinawachanganya zaidi, njia zote zilikuwa zinafanana. Yule mlinzi alipiga hatua moja na kutaka kwenda alikokuwa amepaona yeye kunafaa, lakini akazuiliwa na Kari baada ya kuona kitu kwenye kuta za lile pango. Hebu ngoja kwanza. Huku akiwa anatazama kwenye ule ukuta, alifanikiwa kuona kama alama za damu kwenye ule ukuta na kuanza kufuatisha zilipokuwa zinaelekea. Kisha akaja kupata majibu ya kwamba wale watu baada ya kuuawa watu wao walikimbilia kwenye hilo pango na huko ndiko walikokuwa wameelekea. Wameelekea huko. Kari alizungumza huku akiwa anaanza kuzifuata zile alama za damu kwenda ndani zaidi ya pango. Walichukuana wote wawili huku akiwa wanaendelea kuzifuata zile alama za damu kuelekea kwenye ile pango alilokuwa anaishi Dina. Kwanza walistajabishwa baada ya kukutana na mandhari nzuri ya kuvutia kwenye ile sehemu aliyokuwa akiishi Dina. Walibaki wakishangaa ile mazingira mpaka walipoona kama kuna vyombo vikiwa vimetelekezwa kwenye lile eneo na kubaki wakivitazama kwanza kama kupeana ishara fulani. Kuna watu ama mtu alikuwa akiishi hapa. Kari alizungumza huku akiwa anazidi kusogea kwenye vile vyombo. Inawezekana, maana kwa hali lazima kuwepo kuna watu eneo hili. Yule mlinzi naye alichangia wazo lake huku akiwa anatazama lile bwawa lililokuwa linatumiwa na Dina mle ndani. Sijui kwa nini tulichelewa kupajua hapa, na hata kabla ya watu hawajapanga kuondoka. Unajua kama ameshaondoka. Kwa hii hali hakuna dalili ya watu kukaa hapa. Walishaondoka. Na tena nahisi kwamba walipata habari kama tutakuja na ndio maana wakatelekeza mpaka vitu vyao hapa. Kari alizungumza huku akiwa anasimama na kuanza kutazama alikokuwa ametokea na kumtaka mwenzake watoke nje. Hao wengine watakuwa wameenda wapi? Watatukuta nje ama tutawakuta nje? Walifanikiwa kutoka nje huku akiwa na mshangao kwa sababu wenzao na wao walikuwa bado hawajatoka. Walisimama kwa muda tena kisha wakaanza kusikia kama mtu anahema kile kihemo cha kuwa na matatizo yaliyokuwa na mkabiri. Waliandaa silaha zao na kutazama ndani kwenye ile pango ambako ndiko kwenye hiyo sauti ya mihemo iliyokuwa inasikika. Ile mtu anatoka tu aliyekuwa na hema, mara wakaja kugundua kwamba ni mwenzao aliyekuwa ametapakaa damu mwili mzima huku akiwa hatamaniki kabisa usoni. Kari alijikuta akiyatoa macho yake na kubaki akishangaa jinsi mwenzao alivyokuwa, na ile akiwa bado hapo kwenye mshangao akajikuta akishuhudia kitu cha ajabu baada ya kuona kitu kama mkia wenye ncha kali ukimtoboa mwenzao shingoni na kisha ukamvuta ndani ya pango. Ilikuwa ni ajabu na kama mtu aseme kuhadithia usingeweza kuamini kabisa. Lakini ukweli ndo hivyo ilitokea na ndivyo walivyoweza kuona kilichomkuta mwenzao. Wakiwa bado wanashangaa ile hali, zikasikika sauti za wengine waliokuwa bado wako ndani ya pango, na hizo sauti zilikuwa ni za kuomba msaada kwa kile kilichokuwa kinawakuta ndani. Kali alimtazama yule askari aliyekuwa amesimama naye nje, kisha akaanza kurudi nyuma taratibu, na alipoona kama kuna kitu kinataka kuchomoka kwenye ile pango ndipo alipomsukuma yule jamaa na kwenda kukutana na ule mkia uliochongoka na kumchoma tumboni, kisha akanyuliwa hewani na kuvutiwa ndani ya pango. Hapo ndipo Kali alipopata wasaa wa kuokoa maisha yake na kukimbilia kwenye farasi wake, na laiti asingelifanya hivyo basi alikuwa akifikiwa vizuri na ule mkia uliokuwa umechongoka na yeye angelikuwa ni marehemu kwa sasa. Alikuwa akikimbiza farasi wake huku akiwa anatazama nyuma kuona kama bado anafuatwa na kile cha ajabu alichokuwa amekiona kwenye ile pango ama la. Kiukweli hata yeye hakuweza kuona vizuri ni kitu gani kilichokuwa kinafanya yale mauaji, lakini kwa vifo vile vya wenzake ilikuwa ni somo tosha kwake Na hakutaka kabisa, maana alijua kinachofuata hata yeye atapoteza maisha. Kila siku zinavyozidi kwenda mbele ndipo mauzauza yanazidi kutokea kwa hawa walinzi wa Mfalme Othman. Na haikufahamika ni kwa nini alikuwa akiwakuta, lakini ndio ilikuwa ajabu kabisa. Na wakati hayo yote yakizidi kutokea, mfalme mwenyewe yeye alikuwa hajui nini kilicho kinawakuta wenzake ama wafuasi wake. Yeye alichokuwa anakijua ni kula bata kwenye kasri na kuponda raha za kupakuliwa futari na mlinzi wake Bwana Nyansio. Hayo ndiyo yalikuwa ni machafu ya huyu Mfalme Othman, na ilikuwa ni siri kubwa sana. Hakuna aliyekuwa anajua hayo masuala zaidi yake yeye na aliyekuwa akimla hicho kiboga. Lakini unaambiwa hakuna siri duniani kama siri ya mtu mmoja na Mungu wake, kwa sababu hata hizo habari walizokuwa akizifanya mfalme na Nyansio ilikuja kujulikana na Bwana Karim, japo wenyewe walimuwahi na kumuua. Alionekana Malkia akiingia kwenye kasri huku akiwa amechukia bara na kumtaka Sifa aletwe mbele zake. Haikujulikana kwa nini Malkia alimtaka Sifa, lakini kwa jinsi alivyokuwa amechukizwa ilionyesha dhahiri kwamba alikuwa na jambo anataka kuzungumza naye. Hazikupita dakika nyingi alionekana Sifa akiingia na kwenda hadi mbele ya Malkia na kutoa heshima zake, wakionekana kuwa na uso wenye huzuni na kuchanganyikana na viulizo kwa nini Malkia amemuita akiwa kwenye hali kama ile. Dusa amekwenda wapi? Huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Sifahamu mtukufu Malkia. Unajua kwa nini kueleza jana kwamba hutaki kwenda nyumbani kwenu? Hapana Malkia. Fanya ufanyavyo, nataka kumwona kaka yako hapa sasa hivi. Malkia aliongea kwa kichukua glasi ya bati na kuikinga alipokuwa amesimama Faila, na yeye hakutaka kupoteza muda alichukua jagi lilokuwa limejaa mvinyo na kumiminia Malkia. Unangoja nini? Nenda kamlete kakako hapa, la sivyo kuna kitu kinakwenda kubadilika ndani ya hii kasri. Malkia aliongea akiwa anamtazama Sifa aliyekuwa bado anamshangao. Ilimbidi Sifa anyanyuke na kutoka nje huku akiwa bado anajiuliza maswali mengi kichwani mwake. Kwa nini Malkia hamtaki kaka yake wakati anajua muda huu kaka yake yuko busy kuihamisha familia ya Saome? Au amejua kinachofanyika nini? Sifa alijiuliza huku akiwa anakwenda nje ya kasri na kuanza kukamata njia kuelekea nje. Kabla Sifa hajafika mbali alikutana na mtoto wa mfalme kijana Kadiri akiwa anajaribu kuzungazunga kutazama mandhari ya kasri. Na wakati huo huo alionekana mfalme akiwa na mlinzi wake akielekea kwenye ofisi ya Adhina alikokuwa yuko Bwana Ndoka. Na alionekana mtu mwenye hasira kweli kweli, kama vile kuna jambo alikuwa amegundua kwamba aliko sawa. Sifa aliinamisha kichwa chake na kutoa heshima mbele ya mfalme aliyekuwa amepita bila hata kuwajali, na kumfanya Kadiri abaki kumshangaa babake kwa nini ameamua kufanya vile. Sifa akataka kuondoka lakini akajikuta akishikwa mkono na Kadiri, kisha akasimama na kubaki akimtazama usoni. Kumbe Malkia alikuwa anawatazama muda wote huo na aliweza kumuona hata mume wake alivyopita kuelekea kwenye adhina kwa Bwana Ndoka. Malkia alianza kama kuwa na mawenge baada ya kumuona mumewe anaelekea kwenye adhina. Alijua fika kwa nini mfalme alikuwa anaelekea huko. Alimtazama Kadiri kwa jinsi alivyokuwa anamzingua Sifa na kuwa kama anachukizwa na kile kitendo na kubaki kujisemea mwenyewe. Huyu bwana anataka kufanya nini kwa yule binti? Akiwa anapiga funda moja la mvinyo na kuendelea kumtazama Kadiri. Ni kuongeze Malkia? Faila alimuuliza Malkia huku akiwa anamsogezea jagi. Sawa, huku akikinga ile glasi yake. Faila alimuongeza mvinyo huku akiwa anamtazama Malkia kwa jinsi alivyokuwa anaonekana kuvurugwa. Uko sawa Malkia? Malkia hakujibu bali aligeuka na kumtazama Faila kisha akamshika usoni kwa mkono wa kushoto, kisha akambusu kwenye paji la uso wake na kurudi kukaa kwenye kiti chake. Faila alibaki akishangaa kule nje alikokuwa anamtazama. Faila alibaki kushangaa kule nje alikokuwa anatazama Malkia na kujikuta akishangaa baada ya kumwona Sifa akilambwa kofi zito na Kadir hadi akaenda chini. Kile kitendo kilimshtua sana Faila na kujikuta akishtuka na kumfanya Malkia amtazame kwa makini. Njoo hapa, Malkia alimuita Faila. Taratibu Faila alisogea kwa Malkia huku akitafakari kile kitendo cha Kadri kumtandika Sifa kofi. Kwanza ilimuogopesha na pia alitamani kumwambia Malkia kwamba mtu uliyemwagiza anapigika huko chini. Hupaswi kuwa na shaka na baba yako. Amini kwamba mimi nipo na hakuna kitu kibaya kitakachomtokea. Kisha akapiga funda lingine la ziada na kuweka ile glasi mezani. Nenda kanitie Kadila. Ile Malkia anamalizia kuzungumza hivyo kwa Faila akashtuka na kumtazama Malkia Maana huyo anayetakiwa kwenda kumuita ndiye aliyetoka kumuona akimrambisha makofi Sifa. Alishindwa kukataa, ilimbidi tu aanze safari kutoka nje na kwenda kumuita aliyehitajika na Malkia. Haraka tulimuona Faila akiwa anatoka nje ya kasri huku usoni akionekana kuwaza cha kwenda kuongea mbele ya Kadiri. Hakutaka kupoteza muda, alijikuta yuko mbele ya Kadiri na Sifa, kisha alisimama na kutoa heshima kwa mtoto wa mfalme na kuanza kuzungumza alichokuwa ametumwa na Malkia. Mtukufu Malkia anakuhitaji. Ndio heshima uliyofundishwa wakati wa kuongea na mimi unanitazama usoni? Hapana. Tazama chini pindi unapozungumza na mimi na sio kunitazama usoni. Huku Kadiri akiondoka na kumtazama Sifa alivyokuwa amesimama kwa kujikunyata na akiwa anasikilizia kile kibao alichokuwa amenyukwa usoni. Baada ya Kadiri kuondoka na kuacha Sifa na Faila wamesimama huku vichwa vyao vikiwa vimeinamishwa chini, walijikuta wote wawili wakitazamana, kisha Faila akataka kuondoka, lakini alisimamishwa na maneno ya Sifa. Asante sana Faila, usijali, kwa naye makini sana. Sifa aliongea na kuondoka zake. Alionekana Kadiri akiingia kwenye chumba maalum cha mama yake na kusimama mbele yake kiunyenyekevu huku akisikilizia alichoitiwa. Una matatizo gani? Malkia alimuuliza Kadiri huku anamtazama kwa jicho kali kweli kweli. Sina. Ulikuwa unafanya nini pale nje? Hakuna. Unahitaji kuondoka kwenye kasiri? Hapana. Basi kama hapana, unatakiwa kufanya kila nitakachokueleza na sitaki ufanye kitu bila kuambiwa. Sawa Malkia. Na sitaki uwe karibu na yule binti. Tena sio tu yule binti bali mabinti wote unaona kwamba kinihudumia mimi, sitaki uwe karibu nao. Sijui umenielewa? Ndio Malkia. Haya, ondoka haraka. Alionekana Kadiri akiondoka kiunyenyekevu kutoka nje, lakini ile anatoka tu mlangoni alikutana na Faila akiwa anataka kuingia ndani. Faila alimtazama Kadiri kisha wakapishana bila hata kusemeshana, na Kadiri akaondoka zake kwenda alikokuwa na kujua yeye. Turudi katika chumba cha hazina. Nahitaji ile sanduku lilikuwa limetoka Guton. Mfalme aliongea huku akiwa amesimama mbele ya Ndoka. Ilipo ndani mtukufu mfalme. Naomba nitolee. Haraka haraka Ndoka aliingia ndani na kuamrisha walinzi wake wawili walibebe na kulitoa nje ya store. Hawakuchelewa, ndani ya dakika chache walijikuta wamelitoa nje na kuliweka mbele ya mfalme. Mfalme alitazama lile sanduku na kisha akamtazama Ndoka na kumsogelea huku akiwa anamkazia macho. Hesabu hatua zako vyema na uangalie ni wapi sehemu sahihi. Kisha aligeuka na kuamrisha wale walinzi aliokuja nao na kuondoka na lile sanduku. Ndoka alibaki akihema na kumtazama mfalme kwa jinsi alivyokuwa anaondoka kwenye ile eneo. Sasa itakuwaje akienda kutazama ndani na wakati ushamkabidhi Malkia? Mlinzi mmoja alimuuliza bosi wake. Hii ni dunia, bila kuwa mnafiki huwezi kuishi na watu. Kisha akabaki akitabasamu na kuingia ndani akimwacha mlinzi wake akishangaa na asijue bosi wake alikuwa anamaanisha kitu gani. Tunarudi tena ndani kwenye ule mji alikopatikana Bi Fatma. Huko ndiko tunakowakuta kina Nyansio na wenzake watano waliotumwa na mfalme kumwendea huyo bi mchawi, ili mradi tu aende akatoa ushahidi wa familia ya Mzendamo. Walikwenda sita, yani wale walinzi watano sambamba na Nyansio wakawa sita. Lakini tunapata kuona mmoja alikuwa amezikwa akiwa hai kwenye moja ya kaburi lililokuwa kwenye ule mji. Shida ilikuwa sio kuzikwa bali ni kuzikwa kwenye mazingira ya kutatanisha na kuwafanya wenzake kubaki wakishangaa na kuamua kuendelea na safari. Walianza sasa kuyaacha yale makaburi na kuzidi kusogelea ule mji huku wakiwa wako makini usoni mwao, maana kila hatua moja waliokuwa wanapiga kwenda mbele ilikuwa inazidi kuwapatia mashaka mioyoni mwao. Wakati wanahangaika kusogea mbele, mara wakahisi kuna kivuli kikatisha nyuma yao na kujikuta wakishtuka na kugeuka nyuma kwa kasi, lakini hawakuweza kuona kitu chochote cha zaidi. Waliishia kusikia kama mtu akiwa anapiga hatua kuelekea msituni na majani akiwa anacheza cheza. Haikuwa usiku sana, bali ilikuwa ni jioni tu, maana jua nalo lilikuwa linaelekea kuzama na kufanya kama giza kwa mbali liwe linanyemelea kuingia kwenye ule msitu. Wale jamaa wote wakajikuta wakisimama na kutazama kwa umakini nyuma, huku kila mmoja sasa aliona silaha kama ndio Mungu, na alijua kwamba akiishika kisawasawa basi ataweza kuokoka kwenye ile dalili ya kifo. Wakiwa bado wanatazama kwa umakini, mara wakasikia kama mtu anakohoa mbele yao, na walipogeuka walikutana na paka mmoja mkubwa mweusi ametulia akiwatazama. Walibaki kutazamana na yule paka aliyekuwa ameweka pozi, utasema anasubiri mtu amrushie kichwa cha samaki ama kipande cha nyama.
Jamaa wakatazama mbele. Kumbe kuna mwenzao mmoja alikuwa akitazama nyuma kule kuliko kuwa kunasikika nyayo za mtu akitembea. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa kwake, kutazama sehemu moja peke yake, yeye na wenzake wakiwa wametazama kwingine. Alianza kuona kama kuna mtu amesimama nyuma ya mti huku akiwa anamchungulia na kurudia kujificha nyuma ya ule mti. Jamaa kabaki kutazama kwa umakini, maana aliona kama macho yake hayako sawa na alihisi kwamba alikuwa akimdanganya kabisa. Wakati akiendelea kutazama kwenye ule mti, ndipo yule mtu alipokuwa akimtazama kuchungulia, alijitokeza na kusimama mbele yake huku akiwa anavuja damu mwilini mwake na akiwa kama mtu aliyetoka kufufuka. Alikuwa anatisha machoni mwake, na aliposema ageuke nyuma ili awashtue wenzake akawa alishachelewa, maana aliona mazingira yalishabadilika na kujiona yuko katikati ya ule msitu uliojaa makaburi na wenzake hawakuonekana tena. Alijikuta yuko peke yake na asijue wenzake wameondoka saa ngapi na imekuwaje mpaka mazingira yakawa tofauti ghafla. Wakati anajiuliza hayo maswali, huku yule kiumbe alikuwa anazidi kumsogelea na alionekana mwenye hasira mbaya, na alipomfikia tu alijikuta akimrukia na kuanza kuhangaika naye, utasema mtu anayetaka kuchomoa kichwa chake kwa mikono. Jamaa akawa anapiga tu kelele kwa kizunguka na kuhangaika kumtoa yule kiumbe mwilini mwake bila mafanikio yoyote. Hakika ilikuwa ni kizaazaa kwake mpaka akawa anajuta kwa nini alikuwa amebaki nyuma nyuma na kugeuka geuka ovyo ovyo kutazama nyuma peke yake. Wakati varangaji linaendelea bila kujua, kumbe jamaa alikuwa akisogezwa kwenye kaburi lililokuwa liko wazi, yaani lilikuwa limeshachimbwa na kujikuta kitupiwa ndani yake. Hazikupita dakika nyingi, jamaa alijikuta yuko ndani ya jeneza na juu yake akawa anasikia mchanga ukiwa unatua juu yake, kuashiria sasa kaburi lilikuwa linafukiwa. Ilikuwaje kabaki nyuma huyu? Nyansio akawa anazungumza huku akiwa anarudi nyuma mbio mbio kufuata sauti jamaa ilipokuwa inatokea. Walifanikiwa kufika kwenye kaburi ambalo pembeni yake walikuta silaha yule mwenzao, na walipokuja kutazama jina lile kaburi wakaja kugundua ndo lile kaburi ambalo mara ya kwanza Nyansio alipata kuliangalia na kugundua kwamba liko pale kwa miaka 10 lina jina la yule mlinzi aliyekuwa ameongozana naye. Na walipotazama na kugundua kweli ndio yule yule jamaa aliyekuwa ametabiriwa kwamba lile ndo kaburi lake. Walitazamana na kujikuta wamechoka baada ya kugundua kile kitu. Tuondokeni tukamchukua bibi turudi kwenye kasiri. Nyansio alizungumza huku akiwa ananyanyuka na kuichukua ile silaha ya mwenzao aliyekuwa tayari yuko ndani ya kaburi. Huko ndani ya kaburi jamaa alibaki kupiga kelele akihitaji wenzake wafukue na wamtoe, lakini wapi, alikuwa hasikiki na wenzake, lakini yeye alikuwa akiwasikia wenzake wakijadiliana huko juu ya kaburi. Huu mji ulikuwa na vituko vyake, na hapo bado hatujafika kwenye huo mji wenyewe. Je, ukifika huko itakuwaje? Na kama movie unaambiwa hapo ni trailer tu, vipi hiyo filamu yenyewe itakuwaje kama trailer ndo linatisha kiasi hiki? Inavyoonekana kwenye huu mji, tena kwenye haya makaburi, huku watu huanza kujenga kaburi kabla ya mtu hajafa, maana sio kwa huu utaratibu uliokuwa unawatokea hao walinzi waliokuwa wameongozana na Nyansio. Yaani linaanza kaburi kisha mtu anakuja kuzikwa baadaye, tena mbaya zaidi anazikwa akiwa hai kabisa bila hata huruma. Aise. Kwenye himaya ya Guton kule kwenye kijiji alipokuwa amekwenda kujificha Mfalme Khan baada ya kuomba hifadhi kwenye himaya hiyo. Kazi zilikuwa zikiendelea na hakuna hata mmoja aliyeweza kujua kama Mfalme Khan yupo huko kwenye hicho kijiji, kwa jinsi alivyokuwa amejitoa kufanya kazi na watu wake bila kujali alikuwa nani awali. Hakika ilikuwa ni ngumu kuamini kwa jinsi alivyokuwa akifanya kazi usiku na mchana mpaka wale watu wake wakawa wanamshangaa na kumuonea huruma. Kuna muda walikuwa wanahitaji kumsaidia, ila Jembe alikuwa akiwazuia na kukataa, huku akisema kwamba jambo alolianzisha wamwache alimalize. Kama walikuwa wanahitaji kumsaidia basi wangefanya jambo lao ama walianzishe la kwao ndipo wafanye na sio kumsaidia yeye. Aliamua kweli kufanya kazi ili siku moja aje kuirudisha himaya yake ya Hotan mikononi mwake. Kuna muda alikuwa akijinamia na kulia peke yake kwa sababu alikumbuka vitu vingi vilivyowahi kufanywa na yeye mwenyewe kwa ajili ya himaya. Alikumbuka kuhusu mke wake na watoto wake waliokuwa wameshikiliwa na Othman kwa muda mrefu, japo jambo hilo kuna muda alikuwa akionyesha kwamba wao sio kitu. Aliamua kufanya hivyo ili mradi tu kuwapa nguvu na ujasiri watu wake ambao walikuwa wakilia watoto zao na wake zao na watu wao wa karibu waliokuwa wanashikiliwa na Mfalme Othman.
Na kwenye hilo kweli Kani alifanikiwa na kuwafanya watu wake wote waamini kama watafanya kazi kwa bidii watakuja kuokoa watu wao na sio kwenda kujikamatisha ili wafe nao. Na hiyo ilikuja baada ya kuona Kani hana muda na watoto wake, na ndipo ikatokea kwamba kama mfalme tu yeye mwenyewe hawawazi watoto wake na mke wake waliobaki wamekamatwa na Othman, kwa nini sisi tukae tunalia kila siku kwa ajili ya familia zetu? Watu walifanya kazi pale kijijini na kwa muda mfupi aliokaa pale mabadiliko yalianza kuonekana, kwa maana hata uzalishaji ulianza kuonekana umeongezeka, sio kwenye sekta ya ukulima wala sekta ya uhunzi. Ile hali ilipelekea mpaka yule mfalme wa Gutoni Bwana Abdalla kumkubali sana Kani na timu yake na kuahidi ya kwamba atawalinda na kuwasaidia mpaka watakapofanikisha kumwangusha mfalme Othman. Sasa utata ukaja hapo kwa kila mmoja akabaki akishangaa kwa nini mpaka Abdalla akubali kumsaidia Kani dhidi ya rafiki yake wa damu Bwana Othman. Patamu kweli kweli. Hayo na mengine mengi unayojiuliza, usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ambako nitakujuza mengi pia. Je, Dina aliomba kwamba afikishwe mahali anakopatikana mfalme Kani kwa sababu yake aliweza kumpa historia nyingi sana za huyu mfalme. Je, ni kitu gani ambacho alitaka kufanya kwa huyu mfalme Kani? Na kwa nini alikuwa anatamani sana kumwona? Basi endelea kuwa nami, tutapata kujua nini ambacho kitaendelea. Lakini vipi wakina Nyansio wataweza kumpata Bi Fatma kule katika mji wa ajabu? Ikiwa tu trailer ndo kama hivyo wameshapoteza watu wawili. Sasa movie ikianza, hao wanne waliobaki nini kitawakuta? Utabiri umesema kwamba atarudi mtu mmoja tu kule, kwa wale wengine wote watatu waliobaki watakuwa ni kitoweo. Nani atabaki, Nyansio ama nani kati yao? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi Shujaa wa Himaya ya Otan. Mimi ni Director Wen, mtunzi ni Amani Kigoye, ndani ya SmixApp unaipata mpaka mwisho kabisa sasa hivi. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix.